Polisi bustani ya Jeevanjee jijini Nairobi hii leo baada ya kutumia vitoza machozi kuwatawanya mamia ya wanaharakati waliokusanyika kulalamikia mauaji ya wanawake na dhulma zingine za kijinsia. Waandamanaji hao walikuwa wamepanga kukutana kwenye bustani hiyo na kuanza maandamano hayo kwenye barabara za jiji, wakitoa wito kwa Rais William Ruto kutangaza ongezeko la mauaji ya wanawake kuwa janga la kitaifa.
We are just trying to communicate. We are just trying to pass a message. Please stop killing us. Stop killing our women. We can all coexist on this earth peacefully.
So unfortunate even with what happened today. It's not something good, and it shows that we are still behind, because if we are harassing the victim's family, we are coming out to say that this is what happened to our loved ones, to our friends, to our relatives, and now you are the one harassing them. It's so unfortunate. We are still behind, because then the government, it should be the one in the first line protecting us.
Kwa nini hao polisi wanarushia watu tear gas? Number one, hakuna mtu ako na mawe or anything. People are demonstrating peacefully. Watu wanatembea tu, alafu kidogo unaona tear gas. Sasa tumekuwa na like two casualties already. Kuna wenye wamepelekwa hapo hivi kwa dispensary, kuna mtu amekujiwa na ambulance imemgonga kwa kichwa. Tear gas. Kwa nini tear gas?